Ne mwega ne soka ne gai ne gai. Na bwana mnatuambia hapa ati Mbadi amepewa pesa, kumpafu nyinyi. Hakuna kitu Mbadi amepewa. Amepewa pesa, lakini security yenye amepewa pesa uko nayo ndio hiyo. Watu 10 wanaongea terere wote, atafanya nini? Hakuna, hakuna. Hakuna. Tulicheka, tukakunywa, tukakula, tukalala hapa. Tuliingia kwa nyumba ya wenyewe, wenyewe wamekuja, wenyewe wamekuja. Wale wale tu wataki Raila Amolo Odinga aende AU, wameingizwa kwa serikali. Serikali ya Moi imerudi, serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta imerudi. Ruto ameangalia akaona watu wa kuibia ni wengi, lakini hakuna waizi. Wacha niongeze watu wengine wafanye nini? Watuibie. Yaani Kenya kuna pesa, lakini mwenye anaweza chukua mtu wa kuiba pesa hakuna. Akachukua masinari. Lee Kinyanjui, endo malize. Peter Kenneth, endo malize.
Corona. Corona.
Tuko Kenya gani? Tuko Kenya gani? Na bado mnatuambia hapa ati tuna deal na ukabila. Ukabila gani tuna deal nayo?
Tulia tu.
Hawa kubwa ndio tunatuambia ati tuko na ukabila. Kama ingekuwa ukabila, kwa nini Uhuru Muigai Kenyatta amepeleka Wakikuyu 10? Tuko Kenya gani hiyo?
Ona usirekodi kitu hapo.
Hiyo ni Kenya gani? Tuko Kenya gani hiyo? Kenya gani? So mimi najua Uhuru alisema zake 10, za Ruto 10, akadanganya Raila.
Maana kukomiwa pesa.
Sisi ni wajinga, sisi ni wajinga, tukaweka jiji.
Songa.
Tukaweka jiji.
Songa.
Lakini Uhuru na Ruto wakaweka kichwa. Wakachukua Martha Karua, wakapea Raila. Endo mpime. Wakachukua nani, huyu mwenye anatolewa? Gachagua, wakapea Ruto. Jiji. Ruto akiwin, wako serikali. Raila akiwin, na walijua hata win, wakampea Martha. Kwa nini kama unajua Raila atawin, kwa nini wangepea mwanaume, wanampea mwanamke? Wanajua Uhuru, Ruto akiwin, wako sawa. Raila walijua obvious atalose, watamuibia. Haya, Raila sasa hii hataki kitu Kenya. Anaenda AU, wanamfuata huko. Mbona mnatuambia hapa bwana, hii Kenya kuna wenyewe. Wewe mwenye niangalia hapa, wewe ni others. Kenya kuna wenyewe. Kenya kuna wenyewe, wewe ni others. Wanalala Karen, wanalala Soweto. Sisi ni others. Wakigonjeka wanaweka kwa ndege chua Germany. Kuna dawa, kuna kila kitu.
Amalizia.
Wewe ukigonjeka chua Mama Lucy, hakuna dawa. Unakaa kwa kiti mpaka asubuhi. Unakufa hapo, unapelekwa kwa mchele.
Summarize.
Hata saa hii ati umeona Uhuru ameingia kwa serikali. Tulicheka. Oh, tuko kwa serikali. Haya ndio tunatoka. Nakwambia free tunatoka. Tutakuwa kwa upinzani hadi tukufe sisi wote. Hakuna kitu inatusaidia nayo. Aje wewe umecheza na Raila. Baba, aje wewe umecheza na wewe. Tuone mbele. Hata AU tuko 50-50 kama tutapata. Wataenda huko, watoe hongo. Mimi nilijua hizi nchi 52, Ruto akifanya campaign, Raila atawin. Na nilifanya tu William Samoei Ruto hesabu tu kidogo. Chukua 1 billion, enda Uganda. Watu wa Uganda wote watakula breakfast, wakule lunch na wakule supper, na kesho wapate kitu ya kunywa na chai asubuhi. Enda TZ, hivyo hivyo tu. Bwana tunaambiwa hapa, niliambia Ruto tutacheka na wewe. Raila akipata, akatudanganya. Tukatengeneza jina yake. Akaenda Kisumu, akaoswa na Omo. Akaoswa, akarudi fresh.
Kumbe tunaosha mwende wazimu, inafaa peleke Mathare. Alikuwa ameficha makucha. Sasa hii ndio amefanya nini? Ametoa. Asla. Kasema serikali yake ni mama mboga. Aya. Juzi ameongeza mama mboga 10. Mama mboga. Kabogo huyo ni mama mboga. Mutahi Kagwe mama mboga. Peter Kenneth mama mboga. Lee Kinyanjui hiyo ni mama mboga. Sasa kama wewe ni mama mboga, wewe ni nini? Hao ni mama mboga au wewe ni nini? Mr. Speaker, nikimalizia ningependa kuambia familia ya Otuoma poleni sana. Otuoma jana, kila mwenye anajua Otuoma, Otuoma alikuwa player. So sisi kama watu wa Jacaranda tunatoa rambi rambi zetu. Angekuwa Mjaluo tungesema rest in peace. Jaluo kufangi. Sisi Wajaluo hawa tukufangi. Tunasema rest in peace. Tutakutana mbinguni. Lakini ni Mluya tunasema Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Apoleni sana watu.